إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله معه ولا إله غيره. قل لو كان معه آلهة كما يقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا. سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا. تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد رسول الله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أما بعد، أيها الإخوة الأماجد، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. يقول مولانا جل في علاه في محكم كتابه العزيز الحكيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ndugu zangu katika imani, ninakuhusieni baada ya kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa watiifu kwake. Takwa Allahi ndiyo mafanikio yetu kwenye maisha yetu haya ya muda ya duniani na maisha yajayo ya milele ya akhera baada ya kuondoka duniani. Ametuhusia Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani tukufu sura ya 3 aya ya 102 kwa kusema, enyi mlioamini, mcheni Allah kadiri iwezekanavyo, upeo wa kumcha, na msije mkakubali au kuridhia kufikwa na mauti ila muwe bado kwenye Uislamu. Ndugu zangu katika imani, aya hii fupi kwa kuisoma maneno yake machache, lakini maana yake ni pana sana. Ni kama onyo Allah anatupa. Maisha yetu tulionayo ya kujidai, ambayo mtu hudanganyika akiwa na uwezo au anapojiona yuko katika umri wa ujana, ana siha na afya njema ya kiwiliwili, akajipa moyo na kuona mimi nipo kwanza, lakini hajui maisha ya mtu ni amana iliyo kwenye fumbo. Hakuna yoyote kati yetu anayejua ataishi hapa duniani kwa muda gani, na hakuna anayeletewa taarifa ya awali au notice kwamba siku zako za kuishi zimebakia kadhaa, kwa hivyo jitayarishe. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia aya hii anasema maisha ya uchamungu na tabia ya taa, kutii yale mambo ambayo kiumbe kaagizwa na muumba wake, ndiyo mtaji wa Muislamu. Kwa hiyo Allah akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, ittaqullaha haqqa tuqatihi, mcheni Allah. Na kumcha Allah ni kuogopa kurudi kwake ukiwa una hatia. Uishi maisha ya tahadhari, uogope kufanya makosa, makosa ambayo ukiondoka nayo hapa ukenda kwake yatakuweka hatiani. Kwa hiyo mcheni Allah haki ya kumcha, bimaana muogope matokeo mabaya na muyakimbie matokeo mabaya kwa kiasi cha uwezo wenu kadiri iwezekanavyo. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, na muchunge yasije yakakufikeni mauti nje ya Uislamu. Hii wala tamutunna maana yake sio musife wala musife, hapana. Allah amekataza hali anayofia mtu isije ikawa mbaya. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, maana siku utakayojisikia mimi ni Muislamu, unatakiwa uutunze ule Uislamu wako, Uwe ndiyo tabia ya maisha yako mpaka dakika ya mwisho ya maisha. Mauti yakija yakukute wewe ni Muislamu. Bimaana kama utakuja kufikwa na mauti wakati Uislamu umeupa likizo, wewe utakuwa si mtu wa kheri na matokeo yako hayatakuwa mazuri. Ndugu zangu katika imani, maisha yetu ya ujumla ya duniani ni ibada. Malengo ya kuletwa kwetu hapa duniani ni maisha ya ibada, kama Allah alivyosema katika suratu Adh-Dhariyati aya 51, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imuni inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Tafsiri yake ni kwamba mimi sikuumba majini na wanadamu kwa lengo jingine zaidi ya kwamba waniabudu. Lengo la kuumbwa majini na wanadamu wakawekwa katika ardhi hii ni ibada. Wajifahamu kwamba sisi ni viumbe, halafu wamtambue muumba wao. Yale maisha ya muamala baina ya viumbe na muumba ndo ibada. Sikuumba majini na watu kwa lengo zaidi ya kwamba nataka waniabudie. Nimewapangia utaratibu wa maisha, waufuate utaratibu huo, ndo ibada. Ma uridu minhum, mimi sitaki kutoka kwa viumbe wangu hawa. Yani Allah hahitaji kutoka kwa majini na watu min rizqin, aina yoyote ya riziki. Tusijione tunajituma kuitumia ardhi kwa kilimo tukazalisha, tukafikiria Allah ananufaika na kile tunachokifanya, Allah anapata sehemu ya mazao yetu. Au kama ni wafugaji tukawa tunahangaika na mifugo, tusitegemee kwamba Allah na yeye ananufaika na mifugo ile. Au kama tutakuwa ni wafanya biashara wa kuuza na kununua, tusiweke katika akili zetu kwamba Allah anahitaji chochote kwenye faida ya mali zetu. Vyovyote vile tutakavyofanya hatumnufaishi Allah kwa chochote. Ndio maana akasema malengo ya kuletwa kwenu hapa duniani hayamo kwenye vipaumbele vyenu vya maisha. Malengo, mujitambue nyinyi ni viumbe, mumfahamu muumba wenu, muishi maisha ya kuamiliana naye. Inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin. Kasema Allah, ma uridu minhum birizqin, mimi sihitaji kutoka kwa viumbe wangu hawa riziki yoyote. Wama uridu an yut'imuni, wala sitaki wanilishe. Hujaambiwa katika kazi zako za kilimo, mazao unayoyapata Allah anahitaji chakula. Katika biashara yako Allah anahitaji matumizi, hahitaji chochote kutoka kwetu. Inna Allaha huwa arrazzaqu, Allah yeye ndiye aliyeumba viumbe akawakadiria na hizo riziki zao. Yeye ndo anayepanga na kutoa riziki akawapa viumbe wake. Dhul quwwatil matin, na Allah ni mwenye nguvu zisizoshindika. Hawawezi watu hata wakaungana pamoja wakawa wana mkusanyiko mkubwa wakajiimarisha kwa nguvu ya kijeshi ya kiutawala, wakasema kwa uwezo tulionao tunaweza tukampindua Allah na kumwondoa madarakani. Allah anasema dhul quwwatil matin, yeye ana nguvu imara, hashindiki na yoyote. Kwa hiyo tusijidanganye kwa neema ambazo huwa tunanufaika nazo. Tufahamu maisha yetu ya duniani ni ya muda mfupi na ni ya lengo maalumu. Lengo lake tunatakiwa tuishi maisha ya ibada, na ibada maana ni utumishi, tumtumikie Allah aliyetuumba na akatuleta katika ardhi hii. Ndugu zangu katika imani, taswira ya maisha halisi ya binadamu, taswira ya maisha halisi ya binadamu tunaipata katika aya mbalimbali za Qur'ani, lakini kwa muda huu mchache kwenye hutuba hii fupi ya Ijumaa niitoe taswira ya maisha yetu kama binadamu kwenye aya mbili.
Aya hizi mbili ziko kwenye sura moja, sura ya 9, Suratu Tauba. Ni aya nambari 67 na aya nambari 71. Nazitumia hizo kupiga taswira ya maisha yetu ya kiibada. Na kabla ya kwenda kwenye hizo aya mbili, tusisahau Allah amesema katika Suratu Taghabun aya ya pili, huwa alladhi khalaqakum, yeye Allah ndiye aliyekuumbeni. Mnapaswa mjifahamu nyinyi ni viumbe, mmeumbwa na mkawekwa katika ardhi hii ambayo inavutia na siku zote inaonekana kwetu inapendeza. Faminkum kafirun wa minkum mu'minun, mumeumbwa kimaumbile, mmeandaliwa sawa, ni viumbe, lakini baada ya kuwekwa katika uwanja huu munagawanyika sehemu mbili. Kati yenu wanakuwemo wapinzani, wapingaji, wakanushaji, na kati yenu wanapatikana watiifu, waaminifu, waumini. Kama binadamu kimaumbile tumeumbwa sawa, maandalizi tumefanyiwa maandalizi mamoja, lakini tukishafika katika huu uwanja mpana kwenye maisha ya muda tunagawanyika katika makundi makuu mawili, faminkum kafirun wa minkum mu'minun. Wanapatikana binadamu baada ya kuumbwa wakamkanusha muumba wao, wakamkufuru muumba wao, hawataki kusikia chochote kutoka kwake. Wanajihisi wana akili, wana uwezo, wana elimu, mambo yao wanaweza kuyaratibu wenyewe vile watakavyo. Kwa hiyo hawa ndo wanaitwa wamekufuru. Mipango ya muumba wao hawana habari nayo kabisa. Kwa hiyo kati yenu binadamu wako wanaoishi hivyo. Wa minkum mu'minun, na kati yenu wako ambao wanaamini, wanajua nafasi yao katika maisha haya ya muda, wao ni viumbe, wanamfahamu muumba wao na wanajua jukumu lao la kuamiliana naye. Hawa ndo wanaitwa waumini. Lakini Allah ametuchanganya hapa pamoja, wanaokufuru na wanaoamini, tuko katika ardhi hii. Na inawezekana watu wa aina hizi mbili wakawa wamo kwenye familia moja, kama mifano kwenye Qur'ani kupitia aya mbalimbali inavyoonyesha. Tunapigiwa mfano wa maisha ya familia ya mitume kwamba Allah amesema, daraba Allahu mathala lilladhina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lutin. Allah amepiga mfano ambao ni funzo kwenu, mfano wa watu walio makafiri zaidi ni mke wa Nuhu na mke wa Lut. Nuhu na Lut ni mitume wa Allah, lakini kwenye familia zao wametoka watu waliopigiwa mfano kwenye ukafiri. Kwa hiyo seuze society, jamii pana yenye watu mchanganyiko, kwenye familia moja wanaweza wakatoka watu wazuri na wabaya. Sasa kama kwenye familia moja linawezekana hilo, kwa hiyo kwenye jamii pana yenye mchanganyiko wa watu wenye tabia, wasifu, sura, lugha, tamaduni, mila mbalimbali, suala la kutofautiana haliepukiki. Kwa maana hiyo basi, aya mbili nilizotaka kuzitumia kwenu katika hotuba hii ni aya ya 67 sura ya 9, moja hiyo inasema, walmunafiquna walmunafiqatu ba'dhuhum min ba'dhin ya'muruna bilmunkari wa yanhauna 'anil ma'rufi wa yaqbiduna aydiyahum nasu llaha fanasiyahum innal munafiqina humul fasiqun. Tafsiri yake ni kwamba wanafiki wanaume na wanafiki wanawake wanajuana wenyewe kwa wenyewe. Kazi yao wanayoifanya katika hii dunia, wanaamrisha maovu na wanayadhibiti yale mema, na wanazuia mikono yao walichonacho kisitoke kutumika katika mambo ya kheri. Wamedharau maagizo ya Allah, Allah na yeye akawaacha kwenye dharau yao. Hakika ya wanafiki ndiyo viumbe wanaoasi kwa Mola wao. Desturi ya aya huwa zinaungana baada ya moja na nyingine kwenye siyaki kama zilivyoorodheshwa, lakini sitatiririka na hizo aya kwa sababu nimesema ninachukua aya mbili tofauti ambazo hazikufuatana, zinazotupa wasifu wa jamii ya watu na maisha yao ya muda yalivyo. Aya hii ya 67 imetumia neno an-nifaq. Almunafiquna ni watu ambao ni Waislamu, wanaweza kuwa wametamka shahada mbili, wanaswali swala tano, wanakwenda Maka kuhiji, wanafanya amali zinazoonekana, lakini nifaq ni tabia ya kuficha ukweli. Kilichoko moyoni mwa mtu sicho anachokidhihirisha hadharani kwa watu wengine. Kwa hiyo mtu mnafiki au nifaq ni tabia anayokuwa nayo mtu ya kutengeneza muonekano wa nje aonekanwe ni mtu mwema Muislamu, lakini ndani kwenye siri zake anakuwa ni mtu muovu mbaya sana, hampendi Mola wake na haipendi dini ya Mola wake, hapendi kuishi kwa mujibu wa utaratibu aliyoupanga Muumba, lakini hadhihirishi hilo hadharani. Akasema mimi nakufuru, nakataa Uislamu wenu, mimi siamini kama kuna kufufuliwa. Hasemi maneno hayo hadharani ambayo yana tafsiri ya kuwa huyu ni mtu kafiri. Kwa hiyo aya hii haikumtaja yule kafiri kama iliyotajwa aya ya pili ya Suratu Taghabun. Kati yenu wamo makafiri na wamo waumini. Generally kuna imani na kufru, lakini kuna hili kundi la tatu ambalo ni la watu wasiotabirika. Huwezi ukawatia katika sifa za ukafiri wala huwezi ukawatia katika sifa za imani. Ukimpima kwa vipimo vya imani hafanani navyo, na ukimpima kwa vipimo vya kufru hafanani navyo. Huyu ndo mtu anaitwa mnafiki. Siri yake anaijua mwenyewe, lakini dhahiri yake anajitengenezea mazingira ya kwamba aonekanwe ni mtu mwema. Sasa Allah ametupa taswira ya kwamba kuna watu katika jamii ya wale waliosema wanaamini Mungu wanakuwa si wazuri, kama alivyosema, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Wako katika watu wanaodai hadharani kwamba wanasema tumemwamini Allah na tunaamini kuna siku ya mwisho, siku ya Kiyama, lakini si waumini kweli. Kwa hiyo Allah kwenye aya hii kasema, mkitaka kupima jamii husika kwa kipimo cha imani, basi kuna watu wa aina hii, walmunafiquna walmunafiqatu ba'dhuhum min ba'dhin, wanafiki kike kiume, yani wako wanaume na wanawake, hawa lao moja, ba'dhuhum min ba'dhin, lao moja, wana mipango mimoja. Mahala wanapokuweko watu wa aina hii ambao si waumini wazuri, yaamuruna bilmunkari, kazi zao wanazozifanya wanayaamirisha yale maovu. Munkarati ni mambo ambayo dini imeyakataza, anapata dhambi mwenye kuyafanya, yanamchukiza Mola Muumba. Sasa wako watu yale ambayo yanachukiza kwa Mola Muumba, yanampatisha dhambi mwenye kuyafanya, wao ndio wanayoyapenda. Wanafiki yale ndo wanayapenda, kwa hivyo wanayaimarisha. Ndugu zangu katika imani, tuone wasifu wa dunia na jamii yetu tunayoishi sasa. Hakuna asiyefahamu vitabu vyote vilivyoteremshwa kutoka mbinguni ambavyo wamekuja navyo mitume halali, yanakatazwa mambo ya fawahish kama zinaa, ulevi, liwati. Vitabu vyote halali vimekataza mambo haya, na mifano hai ya wale waliotenda makosa haya imetajwa kwenye vitabu hivyo.
Adhabu gani watu waliofanya makosa hayo walipewa. Lakini jamii zetu leo, hasa kwa maeneo ya kwetu ambayo tunajisifia asilimia kubwa ni Waislamu, mambo hayo yanaimarika kwa nguvu, na juhudi yetu ya kuonyesha kuyapinga ni ndogo kuliko juhudi ya wanayoyaimarisha. Kwa hiyo kupima jamii kwamba hawa ni Waislamu, hawa ni waumini, angalia athari ya kazi zao wanazozifanya kwa siri na kwa dhahiri. Mahala ambako wapo watu wanaoitwa Waislamu, lakini maovu yakawa yanakithiri, yanalindwa, yanaendelezwa, ni kipimo tosha kwamba hawa wanasema ni Waislamu, lakini sio Waislamu wazuri. Yaamuruna bilmunkari, wanaimarisha maovu, yanaendelezwa, yanakuzwa, yanalindwa. Wayanhauna anil maarufi, upande wa pili wakiimarisha maovu yao, yale mema yale ndo wanayoyadhibiti, wanayakataza. Kwa hiyo kama kuna watu tenda yao ni kushughulika na yale mambo mema, hawa ndo wanaoonekana maadui, wanadhibitiwa, wanateswa. Maarufu huwa ni mambo ambayo dini imeamrisha, Allah anayapenda, anapata thawabu mwenye kuyafanya. Kwa hiyo watu wakivutiwa na yale mambo mema, wale wanaoamini kwamba baada ya maisha haya kuna maisha mengine, wakajituma katika kufanya kheri, wale ndo wanaopata matatizo. Na wanaowapatisha matatizo ni katika wale wale wanaoonekana ni Waislamu. Ndio maana Allah akasema mahala ambapo kuna Waislamu lakini maovu yanakithiri, yanaendelezwa, mema yanadhibitiwa, ni picha inayozalisha maana au dhana ya kwamba hawa hata kama wanajiita ni Waislamu, si Waislamu wazuri, sio waumini. Mambo mawili hayo, yaamuruna bilmunkari, wanaimarisha maovu, wayanhauna anil maarufi, yale mema wao ndo wanayakataza, wanayadhibiti. Na la tatu wanalolifanya, kazi yao watu hawa, wayakbiduna aidiyahum, wanadhibiti mikono yao. Qabdul yadi ni lugha au istilahi ya kidini, religious terminology, maana yake ni ubakhili katika kutenda kheri. Sio kwamba hawatumii, wanatumia, lakini dini ina masala mazima ya amali ambazo zinahitaji gharama ya mali. Kama masala haya yanayohitaji gharama ya mali yatafanyiwa kazi ipasavyo, maisha ya kawaida ya watu yanakuwa ni mazuri. Kwa mfano, kuna nguzo nzima ya Uislamu ya zaka. Tunatofautiana vipaji na pia tunatofautiana uwezo katika masala ya kipato. Allah amewajibisha kwa Waislamu wale ambao kawapa uwezo wa kumiliki kingi, akawaagiza asilimia fulani ya pato lao la mwaka watoe kwa ajili ya kuwasaidia wale ambao kawapa mtihani wa umasikini au ufakiri, wenye pato dogo. Kichukuliwe kile ambacho kimeainishwa, kiasi kidogo tu, ni kiasi 2.5% kwenye pato la mtu mwenye kingi, iende ikatatue matatizo ya watu ambao hali zao mbaya au ngumu. Kama suala hili lingelifanyiwa kazi na Waislamu ipasavyo, kama hapa kwetu ambavyo hata population yetu ni ndogo, kila mtu angeishi maisha mazuri. Asingepatikana mtu ambaye anakufa kwa maradhi yanayotibika, lakini anakufa kwa sababu kashindwa gharama za matibabu. Asingelipata mtu ambaye hana hali, hawezi kumiliki nguo za kuvaa kwa sababu gharama za kununulia nguo hana. Ni masala ya kijamii. Kwa hiyo yako mambo kwenye dini yanahitaji gharama, lakini kuna watu kazi yao waliojipa, tenda waliochukua ni kusema Waislamu tuwafanye mafakiri, waishi vibaya, wasipewe hicho kitu ambacho Kimeagizwa wapewe. Kwa hiyo suala ambalo linahitaji gharama, kama litasimamiwa ipasavyo, la kutatua shida za watu katika jamii, basi linaweza likapewa majina mabaya, ugaidi na chenginecho, mradi lengo amali hii wasiifanye, itawapaisha, wataishi vizuri, na sisi tunataka waishi kwenye tabu. Na bahati mbaya, jambo linalosikitisha, wanaoshiriki kufanya vikwazo hivi ni hawa wanaoonekana Waislamu ambao Allah kawapa jina la kwamba si Waislamu wazuri, ni wanafiki. Wanachokitangaza midomoni mwao ni tofauti na kilichomo nyoyoni mwao. Kuna mambo matatu yanapojitokeza kwenye jamii yanatengeneza wasifu wa kwamba jamii hii ni ya watu wabaya. Yaamuruna bilmunkari, wanaimarisha maovu. Wayanhauna anil ma'rufi, wanadhibiti yale mambo mema. Wayakbiduna aidiyahum, na la tatu, suala la mzunguko wa mali wanaliwekea kikwazo. Hapana anayefahamu ule utaratibu wa Uislamu wa ukusanyaji na usambazaji wa zaka. Hilo jambo linabaki theoretically, kwenye practice halipo. Nasullaha fanasiyahum, watu kama hawa wamedharau. Nasu inatokana na neno anisiani, kusahau. Lakini kusahau huku sio kusahau kule kwa jambo lililotoka akilini, si kughafilika, ni dharau. Wameagizwa wafanye hivi, wanasema sisi hatutaki kufanya hivyo. Kwa hiyo nasullaha bimaana wamedharau amri za Allah. Fanasiyahum, naye Allah akawaacha kwenye dharau yao kama walivyojichagulia wenyewe. Innal munafiqina humul fasiqun, eleweni wanafiki, watu wasio na imani nzuri kwenye dini yao, hawa ndio waliomuasi Mola wao. Kwa hiyo wewe unaishi katika hali ya uasi, siku zako zinaenda, dakika zako zinakatika, mpaka umri unaisha, mauti yanakukuta, wewe uko katika shughuli zako za kuhangaikia dunia tu, na wala hutoweza kuikamilisha. Kila siku una malengo na maazimio mapya na hufanikiwi kuyakamilisha mpaka mauti yanakukuta. Hili ndo aliloonya Allah, msikubali kufa nje ya Uislamu. Ayuha alikhwatu lamajid, inna Allaha tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa yuti'una Allaha wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah inna Allaha azizun hakim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata taibin. Wa qala al-habibul Mustafa kullu ibni adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Wa qala aidan ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha al mushrikun. Wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, aya ya 71 ya sura ya 9, Suratu Tauba, Allah ametupa picha ya kinyume na ile ya aya ya 67, yani kinyume chake. Wale wanafiki wanaimarisha maovu na wanadhibiti mema na wanazuia.
Mali, matumizi ya mali. Lakini waumini wa kweli, ukitaka kuipima jamii kwamba jamii hii ni ya watu waumini, hawa Waislamu kweli, wasifu wao huko kwenye hiyo aya ya 71 ya sura ya 9, walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd. Hapa kuna neno halikuwekwa kule kwenye aya 67. Aya 67 imesema walmunafiquna walmunafiqatu ba'dhuhum min ba'd. Halikuwekwa neno auliya kwa sababu halifanani na pale, si mahala pake. Lakini kwenye aya 71 Allah akasema walmu'minuna walmu'minatu, waumini wa kweli wanaume na waumini wa kweli wanawake, ba'dhuhum awliya'u ba'dhin, baadhi yao ni mawali wa wengine. Auliya ni tamko ambalo maana yake linatokana na neno alwala, na alwala maana yake ni mapenzi yanayoambatana na taa. Anajijua mtu mumin, mimi ni kiumbe, na akaangalia neema alizoneemeshwa nazo akamshukuru muumba wake. Anajua kwa kweli nimeneemeshwa neema nyingi. Kwa hiyo neema alizoneemeshwa nazo zinamsukuma yeye mwenyewe binafsi kwa ridhaa yake ampende aliyemneemesha. Kwa hiyo mumin kwa sababu ya imani yake automatically anakuwa na mapenzi ya kumpenda muumba wake. Anajua mimi nina muumba wangu, kaniumba, kanikirimu, kanineemesha, kanipa uwezo wa kusema, nilikuwa mdogo kanikuza, nilikuwa sina akili kanipa akili, nimekuja hapa sina mali ananipa mali. Mumin huwa ana shukurani. Kwa hiyo shukurani anayokuwa nayo inampelekea kutengeneza mapenzi kwa yule aliyemneemesha. Kwa hiyo wala ni mapenzi yanayoambatana na utiifu. Kiumbe hupenda na anampenda zaidi muumba wake, halafu anakuwa ni mnyenyekevu na mtiifu. Waumini hichi kitu wanacho, wale wanafiki hichi kitu hawana. Kwa hiyo wenyewe kwa wenyewe wanaburuzana tu vile wanavyotaka, kwa sababu tuna akili, wanatumia akili zao, tunao uwezo, wanafanya kila wanaloliweza. Muumini anajua kawekewa limitation kwenye kila neema aliyopewa. Kapewa macho, anaangalia kwa macho mawili, lakini muumini anajua nimewekewa mipaka ya matumizi ya macho. Kuna matumizi mengine nikitumia macho yangu ninapata dhambi, ninamkera aliyenipa macho. Anakuwa na good behavior, anajibehave muumini. Muumini anajua ninayo akili, nimesoma, nimepata elimu kiasi fulani, lakini elimu yangu na akili yangu hainipi mimi nafasi ya kufanya kila ninalolitaka, kila ninalolibuni, kwa sababu nimewekewa utaratibu. Nitumie akili yangu na uwezo nilionao kwa mujibu wa utaratibu niliopewa. Muumini kapewa dini, na dini ni mwenendo wa maisha, utaratibu na mpango mzima wa maisha yake umeratibiwa. Muumini anaheshimu, huyu mnafiki haheshimu hicho. Sasa waumini wanaume na wanawake wameambiwa baadhuhum awliyau baadh, kwa sababu wanao utaratibu wamepangiwa, wanaupenda na wanauheshimu, wanaishi kwa mujibu wa utaratibu huo. Muumini akiambiwa jambo hili halitakiwi, anatambua halitakiwi, kwa hiyo anaachana nalo. Muumini akiambiwa jambo hili linapendeza sana, basi yeye na yeye huwa analipenda, kwa sababu akilifanya hilo anamridhisha yule anayependezewa na hilo jambo. Mumin akiamrishwa jambo anaamrishika, akikatazwa anakatazika, akionywa anaonyeka, akihamasishwa anahamasika. Kwa hiyo waumini wanaume na wanawake wanao wala mapenzi yao yanaambatana na taa ya kumtii Mola Muumba. Sasa mahala walipo waumini wa kweli, na inatosha sisi kutumia hiyo kama kipimo kujipimia, kweli sisi hapa kwetu ni waumini wa kweli? Mahala walipo waumini wa kweli yanaonekana mambo haya, ya'muruna bil ma'rufi, waumini wa kweli wanaamrishana yale mema, yale yaliyotakiwa, na wao ndio wanayoyataka.
Wanahakikisha haya madam tumeamrishwa, lazima tuya implement hapa kwetu, yatekelezwe. Wayanhauna anil munkar, na waumini wa kweli mahala walipo wanayadhibiti, wanakatazana yale maovu. Sasa hili jambo tumekatazwa, hatuwezi kuruhusu ili hapa kwetu likawepo. Waumini wanakataza na kudhibiti maovu, tofauti na wale wa kwanza. Wayuqimuna salata wayutuna zakata, waumini wa kweli wanaume na wanawake wanadumisha swala zao, wanaziswali vizuri na tija ya swala inaonekana kwenye jamii ya waumini wanaume na wanawake. Wayutuna zakata, na katika maisha yao wanatekeleza ule muamala wa zaka. Kila mtu anajituma kufanya kazi ya halali, anatumia na anaweka hakiba, kwa sababu Uislamu haujamkataza mtu kuwa tajiri, lakini unaambiwa hakiba yako unayoiweka ikifikia nisabu, yani kiwango cha chini ambacho unapaswa utoe zaka, na halafu nisabu hiyo ikapitiwa na hauli mwaka mmoja, unatakiwa hiyo mali iliyokaa mwaka, mwisho wa mwaka wa mali yako uitolee zaka. Zoezi hili kwa waumini linatekelezwa, na kuna utaratibu mzima dini imeweka wa kukusanya na kusambaza zaka. Waumini walipo yanaonekanwa haya, wanaamrishana mema, wanakatazana maovu na wanayadhibiti, wanatunza swala zao vizuri za faradhi, na kila mmoja ana umuhimu wa kuswali za sunna. Halafu amali ya zaka inaonekana inatekelezwa walipo waumini. Na la mwisho Allah amemalizia au amefungia kwa kusema wayutiuna Allaha wa rasulahu, waumini wanayoyafanya katika maisha yao ya kawaida yote ni kwa sababu ya kutii maagizo ya Allah na mtume aliyetumwa kwao. Ili uyatekeleze ya Allah, lazima ufate kile alichokuja nacho huyo mtume aliyetumwa. Mtume ndo katumwa na Allah awe ni chief instructor, mwalimu wetu mkuu wa kutufahamisha lipi Allah anataka na lipi hataki. Kwa hiyo kumtii mtume, yani ili umridhishe Allah, ulifanye jambo kama alivyokuelekeza huyu mtume. Waumini wanakuwa wanafahamu hadhi ya Mola wao na wanafahamu jukumu la mjumbe aliyetumwa kwao, watiifu kwa amri za Allah kama alivyokuja kuziamrisha mtume wao. Hawa ndo waumini wa kweli. Allah atujalie na sisi tuwe ni miongoni mwa hawa. Wayutiuna Allah wa rasulahu, waumini wa kweli wanakuwa ni watiifu, wanamtii Allah na wanamtii mtume wa Allah. Ulaika sayarhamuhumullahu, watu wanaoishi hivyo maisha ya taa ni hawa tu ndio ambao Allah atawarehemu. Kama wewe humo kwenye hizi sifa hunazo, wewe sio katika watakaorehemewa. Watakaorehemewa ni wale ambao yaamuruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa yuti'una Allaha wa rasula. Kuna mambo matano hayo yawe ni tabia ya watu kwenye jamii zao kama waumini. Ulaika sayarhamuhumullahu, ni hao ndio ambao Allah atawarehemu. Allahumma ja'alna minhum. Inna Allaha azizun hakim. Aya imemalizia kwa kusema ni onyo. Allah amesema inna Allaha azizun hakimun, Allah ni mwenye nguvu ya kufanya atakalo bila ya kukwazwa na yoyote. Lakini pamoja na kwamba ana nguvu, si mbabe, hafanyi mambo tu kwa sababu ana nguvu. Hakimun, analiweka kila jambo mahala pake, anafanya mambo kwa hikma ya hali ya juu. Sasa nyinyi mkijifanya mna ujuzi kuliko yeye, mkafanya tofauti na alivyopanga, mnajikomoa wenyewe, kwa sababu azizun bimaana alghalibu alladhi la yughlab, ni mwenye nguvu ambaye hakuna anayeweza kumzidi nguvu, hashindwi. Hakuna mtu au watu watakaojipanga wakasema tutamzidi, tutampindua, hawezi kutufanya chochote. Eleweni, Allah ana nguvu juu yenu, lakini kwa sababu tu hatumii nguvu zake kwa kukurupuka, anafanya mambo yake kwa hikma. Kwa hiyo msidanganyike na hikma ya Allah mkaona kama hayupo. Yupo na anafanya mambo yake vizuri.
Leo mko hapa mnajiona mko hai, wazima, muna uchumi mzuri, lakini kila mmoja dakika zake zikiisha anafungasha hapa na kuondoka. Tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hata ukipewa miaka 100 ya kuishi, tena uishi kwa miaka yako 100 na raha, usiumwe wala usiwe na umaskini au shida yoyote, lakini siku zako zitaisha na hapa utaondoka. Ukiondoka kunakokwendwa nako kuna maisha. Kama hukutayarisha maisha ya huko ambayo hapa ndipo yanapotayarishwa, wewe utakuwa ni mtu masikini kupita wote na una shida ya kudumu huko unakokwenda. Maisha mazuri ya milele ya kila mtu ni kutumia maisha yake haya ya muda vizuri. Haya ndiyo ya kuwezeshe kuvuna maisha mazuri ya baadaye. Ukiharibu hapa, yani umejiharibia maisha yako ya kudumu, wewe utakuwa ni mwenye wakati mgumu kwa muda ambao hauna mwisho tena. Ayuha alikhwatu al-a'izza, inna Allaha tabaraka wa ta'ala amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bil malaikati al-musabbihati bi qudsihi wa thalatha bikum ayuha al-mu'minuna min barriyati jinnihi wa insihi faqala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin. Allahumma rabbana alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam wa najjina min adh-dhulumati ila an-nur birahmatika ya azizun ya ghafur. Rabbana aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asik wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya. Rabbana matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma abqaytana waj'alhu al-waritha minna waj'al tha'rana ala man zalamana wansurna ala man adana wa la taj'al musibatana fi dinina wa la taj'al ad-dunya akbara hammina wa la mablagha ilmina wa la tusallit alayna bidhunubina man la yakhafuka fina wa la yarhamuna innaka antal azizul karim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'u du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima al-jalila al-karima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa aqimis salata inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhraja al-mar'a faj'alahu ghutha'an ahwa. Sanuqri'uka fala tansa illa ma sha'a Allah innahu ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa wa nuyassiruka lil-yusra fadhakkir in nafa'ati adh-dhikra sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa alladhi yasla an-nara al-kubra thumma la yamutu fiha wa la yahya. Qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Inna hadha lafi as-suhufi al-ula suhufi Ibrahima wa Musa. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamida.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wal-laili idha yaghsha wan-nahari idha tajalla wama khalaqa adh-dhakara wal-untha inna sa'yakum lashatta. Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. Wa amma man bakhila wastaghna wa kadhdhaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra. Wama yughni anhu maluhu idha taradda. Inna alayna lal huda wa inna lana lal akhirata wal ula. Fa anzartukum naran talazza la yaslaha illa al ashqa alladhi kadhaba wa tawalla wa sayujannabuha al atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka. Wama li ahadin 'indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda.
Allahu akbar.
Sami'a Allahu liman hamida.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.